Changamoto sana kwenye maisha ya kiroho, kwa sababu kwanza, yani kuna vitu ambavyo wanavilalamikia, mara sijui nguo fupi, sijui nini na nini na nini na nini. Sasa ndugu yangu, unachokilalamikia kwanza, kuwa control wanadamu wote wavae nguo ndefu ni kitu ambacho hakiwezekani. Hiyo sahau, haitakuja kufikia eti vichwa vyote, tuko milioni ngapi wa Tanzania, wote wakaanza kuvaa nguo ndefu. Forget about it. Nataka nikwambie usipoteze muda wako kuhangaika na watu wa namna hiyo. Haleluya! Wewe ingia kwenye maombi ya kufunga, ingia kwenye maombi ya kufunga, piga maombi, funga siku 2 kavu, alafu fungulia, alafu endelea. Ukikaa muda, piga tena, piga tena, utashangaa vitu unavyovilalamikia havikusumbui tena. Sizungumzi kitu cha nadharia, nazungumza kitu ambacho nimekiona kwenye maisha yangu. Ulifika wakati niliwahi kusema, maana tulikuwa tunahubiriwa kwamba ukitaka kushinda tamaa ya mwili ni kuoa au kuolewa. Ndivyo tulivyofundishwa enzi zile, enzi zetu. Mikutano ya vijana, kila mhubiri alikuwa akisimama anasema ukitaka kushinda tamaa za mwili ni kuoa au, wanatumia lile andiko la Paulo, heri kuoa kuliko. Sasa mimi ulifika wakati nikasema kama hiyo ndiyo shida, basi hakuna haja, mimi sina haja ya kuoa. Kwa sababu it came to a point it was no longer a problem to me. Baada ya kujitoa na kumtafuta, nazungumza kitu ambacho nina ushahidi nacho. Unafika mahali mwili unauawa, vile vifungo vya uovu vyote vinakandamizwa chini kabisa, kandamizwa, vinakandamizwa, unakuwa huru kweli kweli. Wewe unahangaika na wanasiasa, sijui serikali haizuii mambo haya, haizuii sijui nguo za namna gani. Acha kuhangaika na wanasiasa, wewe hangaika na maombi ya kufunga, utashangaa vifungo vya uovu havikusumbui tena. Kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira. Nafikiri tunafahamu nira ni nini. Wale ambao mnaishi hapa, nafikiri waga mnaona mikokoteni inapita, na hiyo mikokoteni inakuwa inakokotwa na wanyama wawili au wanne, aidha punda au ng'ombe. Sasa wale ng'ombe ili wakokote, wanafungiwa nira. Sasa ng'ombe mmoja akimvuta mwenzake kwenda hivi, hata kama huyu mwingine alikuwa hataki kwenda hivi, atakwenda, maana ameungamanishwa kwa njia ya nira. Katika maisha yako nataka nikwambie, kuna wakati umeungamanishwa na nira, umeungamanishwa na kitu fulani kwa njia ya nira. Unaweza ikawa ni rafiki yako uliye naye, anaweza ikawa ni mtu unayelala naye chumba kimoja huko chuoni, anaweza ikawa ni jirani yako, anaweza ikawa ni rafiki yako, anaweza ikawa mke wako, anaweza mume wako. Mmefunganisha nira hivi. Sasa ndio maana Biblia inaonya sana kufungiwa nira na watu wasioamini, inatuonya. Maana ukifungiwa nira na mtu asiyeamini atakupeleka ambako wewe hutaki, na kwa sababu mmefungiwa hauna namna, utakwenda. Lakini dawa ya kuhakikisha haujafungamanishwa na nira yoyote itakayokuongoza in the wrong direction ni maombi ya kufunga ambayo ukiyafanya kama Biblia inavyosema, kamba zote za nira zinalegezwa. Alafu zikishalegezwa unachomoa kichwa kwenye nira, unakimbia zako. Kwa hiyo, kwa sababu hujui, ni kama vile mabinti wengi ambao waliwekwa kwenye mitego, wanaambia Biblia inasema msinyimane, pendaneni, msinyimane.
Kijana yule anamsaundisha binti. Biblia inasema msinyimane. Anampiga sound. Fikiri hicho Kiswahili kinaeleweka. Sasa kwa sababu ni mjinga, anasema kumbe na Biblia inasema hivyo kabisa. Basi hamna shida. Anakwenda kufanya vitu vya kijinga. Lakini kama angekuwa anajua asingeonewa namna hiyo. Kuna wakati shetani anawaonea watu kwa sababu ni wajinga, kwa sababu hawajui. Anakuonea. Kwa sababu nyingine anaweza akakuonea kwa sababu wewe kiwango chako bado ni cha chini. Ile nguvu yake, unajua shetani alikuwa mbinguni. Shetani amewahi kuishi mbinguni. Mnanielewa wapendwa? Amewahi kukanyaga mbinguni, kuishi kule, anazijua kona za kule. Wewe hata kuota tu hujawahi kuota mbinguni panafananaje. Ndiyo maana usipokaa vizuri katika maombi, usipokaa vizuri na Mungu, shetani ni kiumbe mwenye nguvu, wala si msifu, lakini nasema ukweli. Isipokuwa